Hii ni Global TV Online, jina langu ni Felista Masai. Wakati watu wengine wakilia usiku na mchana kwa kukosa mtoto, katika hali ya kushangaza, wazazi wawili waliosemekana ni wakazi wa Dar ambao majina yao hayakuweza kupatikana mara moja, wamemtelekeza mtoto wao kisha kila mmoja kushika njia yake. Kwa mujibu wa chanzo kilichoshuhudia tukio hilo lililotokea hivi karibuni, mama wa kichanga hicho cha kike ndiye anayedaiwa kuwa wa kwanza kumfanyia ukatili mtoto wake kwa kumsusia baba wa mtoto huyo, ilihali akitambua kuwa mtoto huyo bado ni mchanga anayenyonya na anahitaji zaidi malezi yake kuliko ya baba. Baada ya kususiwa kichanga hicho na mzazi mwenzake, baba wa kichanga hicho aliyetajwa kuwa ni Mpemba, naye anadaiwa kuendeleza ukatili kwa kichanga hicho kwa kusafiri nacho kwa usafiri wa pikipiki aliyoiendesha kutoka Dar mpaka Morogoro vijijini. Imeelezwa baada ya kufika kijiji cha Kasanga, Mpemba huyo naye alimtelekeza mtoto huyo kwa mwanamke mmoja aliyekuwa kijiweni na wenzake. Mwanamke huyo baada ya kuona usiku umeingia na baba wa mtoto huyo haonekani, yeye na wenzake waliamua kwenda kutoa taarifa kwa kamanda wa Operation Fichua Maovu ya OFM kupitia Global Publishers. Kamanda huyo alifika eneo la tukio na kushuhudia msichana huyo alijitambulisha kwa jina la Shania akiwa na kichanga hicho, huku akizungukwa na kina mama watatu waliokuwa pia na vichanga vyao. OFM iliweza kumhoji Shania na alitiririka kama hivi. Mchana kaja kaka mmoja Mpemba akiwa na pikipiki aina ya Boxer mpya, haina hata namba, haikusajiliwa, huku akiwa na mtoto mchanga hapa kwenye banda langu la mama ntilie. Akatueleza kwamba ametoka Dar na pikipiki na huyu mtoto mchanga aliyetelekezewa na mzazi mwenzake. Akasema lengo la kuja hapa kijijini anataka kuuza pikipiki yake apate nauli ya kwenda kwao Zanzibar, ampeleke mtoto wake akalelewe na bibi yake pamoja na shangazi yake. Hata hivyo alihangaika sana kuuza pikipiki hiyo kwani wateja wamegoma kuinunua kwa kuwa haina document za pikipiki. Na nukuu hapa, Shania anaendelea kutiririka. Wakati tunamhoji mtoto akajisaidia na yeye alikuwa hana maji wala nguo za kumbadilisha. Mimi kama mwanamke nikaona imani, nikaamua kumpokea mtoto na kumsafisha. Baadaye mtoto akanililia huku akinipapasa maziwa akitaka kunyonya. Hivyo Mpemba alisema nibaki naye aendelee kutafuta wateja wa pikipiki. Cha ajabu toka mchana mpaka usiku huu hajatokea, akanitelekezea mwanae ambaye ni mgonjwa, ana mapele mwili mzima. Hata hivyo OFM ilimshauri Shania ampeleke mtoto huyo katika kituo kikuu cha polisi Morogoro, kitengo cha dawati la jinsia, sehemu ambayo wanaweza kumsaidia mtoto huyo. Na taarifa zilizomfikia OFM baada ya kutoka katika eneo hilo la tukio ni kwamba polisi walifika kijijini hapo na kumsaka Mpemba huyo na kufanikiwa kumtia nguvuni. Na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Ulrich Matei alipotafutwa kuhusiana na tukio hilo, simu yake iliita bila kupokelewa. Endelea kuitazama Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.